Amen, amen, amen. Karibu sana, karibu sana. God bless you. Karibu katika Kenka Star TV. God bless you. Mimi ni Pastor David Mwangi, nashukuru Bwana. Siku ya leo nataka kuongea kitu inaita looking from here. Looking from here. Tazama kutoka hapa. Na ningetaka tuangalie Genesis 13:14. Genesis 13:14. Nasema, the Lord said to Abram after Lot had departed from him, look around from where you are to the north and to south, to the east and west. All the land that you see, I'll give it to you and your offspring forever. Amen. Nisome na Kiswahili. Nasema hivi: Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo. Tazama kutoka hapo ulipo. Amen. Looking from here or looking from there, mahali huko. Hadithi hii yaelezea kuhusu mwito wa Abraham. Abraham ameitwa kutoka nchi ya Uri ya Wakaldayo na ameambiwa kuje Canaan, mahali ambapo hakuwa anajua. Kwa hivyo akaamua kwa ile fellowship company akamchukua kijana anaitwa Lutu ambaye ni binamu wake. Kwa hivyo wakakuja na wakawa naye katika nchi ya Kanaani, na Biblia inasema kwamba walizungukwa na Wakanaani. Kwa hivyo wao ndio walikuwa wageni wakiwa na Lutu. Lakini Biblia inasema kwamba ikafika mahali watumishi wao wale waliokuwa wakiwachungia wanyama zao wakawa wanagombana kwa sababu ya pahali pamekuwa padogo. Na Abraham akamuita Lutu akamwambia, hatuwezi tukabishana, sisi ni ndugu, wacha tukaamue, wacha tukaachane. Na Biblia inasema wakaachana. Na hiyo hadithi najua tunaijua vile ambavyo Lutu alichagua pahali pazuri, pahali ambapo panaonekana ni pazuri kabisa. Abraham akaachwa pale katika nchi ambao si pahali pazuri sana. Kwa hivyo Abraham ameachwa pale, pengine ameachwa katika ile uchungu inaitwa hangovers of separation. Na sijui ni nani ambao ninaongea naye aweza kuwa anapitia season ya separation, kwa sababu katika maisha kama utafika katika upeo wa baraka Mungu anataka ufike, kama unataka kuona Mungu, kama unataka kutembelewa na Mungu, kama unataka kusikia sauti ya Mungu, lazima mtu wa Mungu ujue, lazima tutafika hako hicho kiwango cha kutengana na mambo fulani. Wakati Abraham alikuwa akitoka kule kwao, alimhitaji Loti kwa ushirika. Lakini sasa wakati umefika ambao Abraham hahitaji Loti kwa ushirika. Abraham anahitaji ufunuo wa Mungu na makusudio ya Mungu kuhusu maisha yake. Kwa hivyo it is a serious business. And when God wants to engage you to a serious business, he will deal with you seriously. Na kudeal na wewe seriously ni kukutenganisha na watu, kukutenganisha na hali, na wakati mwingine kukutenganisha hata na mahali, kukutenganisha na vitu vile ambavyo vaweza kuzuia wewe na Mungu mkawe na uhusiano. Na tumeona wakitengana, lakini kuna kitu naita uchungu wa kuachwa ama uchungu wa kuachana. Sijui wewe ni jambo gani unalipitia ambalo pengine limekuondoka na ulidhamini sana. Aweza kuwa ni mme, aweza kuwa ni mpenzi uliyempenda sana, uliyemdhamini sana, lakini amekuondoka, hataki maneno yako tena, ama umemuondoka, hutaki maneno yake tena.
Pengine ni company ya watu ambao mlikuwaga, lakini ukaona kwamba hatuendi chochote. Kuna uchungu, hata wengine physically tumeachwa na wapendwa wetu. That is still a separation. Abraham alihitaji ule ushirika. Kwa hivyo kuachwa na Rutu katikati ya Wakanani haikuwa rahisi. Namba 2, amepitia kitu kinaitwa betrayal, kwa sababu angefikiria Rutu hangechagua. Alipatia Rutu nafasi ya kuchagua, lakini Rutu akachagua mahali pazuri, akamwachia mahali pabaya. Kwa hivyo kama mtu kuna ule uchungu, kuna ile ka bitterness ya kwamba huyu jamaa amenibetray, huyu jamaa ama sikuwa tayari kumwashiria, ningetaka tukakae na yeye. Kwa hivyo Abraham ako pale katika ule uchungu, katika ile uncertainty, katika ile kutojielewa, lakini Mungu anamwambia Abraham, kutoka mahali huko, tazama mbele, tazama kulia, kushoto, tazama mbele, tazama nyuma, tazama kaskazini, magharibi, mashariki na kusini. Tazama mbele, kutoka mahali umesimama, mahali ulipotazama. Siku ya leo nimesema moja ya hatua ambazo Mungu atatupitishia akitaka kutubariki ni kutusaidia kutazama tukiwa tumesimama mahali tuko. Niko na kidonda kwa sababu mtu fulani alinifanya hivi. Niko na uchungu ni kwa sababu mtu fulani aliniingiza katika mambo haya. Niko na shida hii ni kwa sababu mambo haya yalifanyika. Lakini usikwame pale, usikae pale kupapaza vidonda, usikae pale kupapaza memory na kujikumbusha ni nini yalifanyika na ni nini haikufanyika. Ni wakati wa kuangalia mbele, rafiki yangu. Ni wakati wa kuangalia mbele, dada yangu, kutoka mahali huko. Usiniambie mchungaji, niko chini sana kwa sababu nimefanyika, kwa sababu sina kazi. Niko chini, chini sana kwa sababu wameniinukia. Niko chini, ni sawa, na hiyo ni kawaida. Biblia inasema kutoka mahali huko, katika mahali chini huko, katika kukosa umekosa, katika ufukara uko naye, katika dhiki uko nazo, katika kushindwa kule, angalia mbele. Usikubali kuangalia nyuma na usikubali kuangalia chini, angalia mbele. Akaambiwa ukiangalia mbele utaona nchi nzuri ambao nitakupa wewe na uzao wako. Mungu anamwambia ukiangalia utaona. Kuangalia huwezi ukaona bila kuangalia, lakini ni rahisi kuangalia na usione. Hauwezi ukaona bila kuangalia, hauwezi ukaona bila kuangalia, lakini ni rahisi kuangalia na usione. Kwa hivyo maombi yangu ni kwamba siku ya leo, hata kama umepitia mambo mazito, hata kama uko chini kiasi gani, hata kama uko na uchungu kiasi gani, hata kama uko na vidonda kiasi gani, hata kama uko na dhiki kiasi gani, tazama mbele na uone ni nini utakiona. Kile utakiona Mungu atakupa. Akamwambia kile utakiona. Na of course kile kilikuwa kinasononesha Abraham ni ule ardhi ilikuwa ndogo. Ardhi ilikuwa ndogo. Kwa hivyo anaambia tazama na uone upana wa ardhi. Uone ardhi imefika kulia, kushoto, ardhi imefika mashariki, magharibi, kusini na kaskazini. Ona upana wa ardhi, na kama vile umeona nitakupea. Kwa hivyo mtu wa Mungu, kile kinakusumbua siku ya leo, angalia mbele na uone opposite ya hiyo. Kama umepoteza mpenzi na uone kama utapata mwingine, angalia mbele na uone mpenzi mzuri kuliko yule. Kwa sababu Mungu hatutoi kwa jambo moja, anatupeleka kwa jambo lingine mbaya. Anatutoa kutoka utukufu mmoja mpaka mwingine. You thought it is the best, God the good, God will give you better. You thought it was better, God will give you the best. Abraham akaendelea kuambiwa ya kwamba Sasa verse 17. Sasa Abraham, Genesis 13 and verse 17. Sasa tembea katika ardhi ile. Kumbuka ni kuonyeshwa, naonyeshwa. Naambiwa kitu cha kwanza, ona. Usione uchungu ulio katika moyo, usione dhiki ulio nayo, usione kushindwa ambao unapitia, usione hayo yote, lakini ona ukifaulu, ona ukiinuliwa, ona ukirejeshwa, ona ukibarikiwa, ona ukihifadhiwa, ona ukisimamishwa. Baada ya kuona, anza kutembea. Enda na urudi, walk to and fro confidently, ukitangaza ninaona na ninatembea katika ardhi hii, katika baraka hii. Na jambo la mwisho, Biblia inasema akatengeneza madhabahu. Kutengeneza madhabahu ni ishara ya kumhusisha Mungu, kwa sababu kuna watu wengi ambao kweli wako na uwezo wa kuinuka kupitia mambo mazito wamepitia. Ukiwakutana na wao nasema, Pastor, usijali, mimi niko na uwezo wa kujitengeneza tena, kujimudu tena, mimi niko na uwezo wa kujitia nguvu tena. Ni sawa, lakini ukijitia nguvu na usimame, lakini ukatae kumhusisha Mungu katika hilo jambo unalifanya, nataka kukuambia hutaenda mbali. Mzee mmoja alikuwa akiitwa katika Zekaria chapter 3, akaamua chapter 4, akaamua kujenga hekalu, lakini maadui wake wakawa na uwezo mkubwa, wakampinga na hekalu likasimama likiwa tu katika msingi. Alikuwa na ndoto nzuri, alikuwa na mwito mzuri, na alikuwa ameweka msingi mzuri, lakini maadui wakainuka na msukumo mkubwa, wakamsimamisha asiendelee tena. Na Biblia inasema kwamba baada ya Mungu kuona kile kimefanyika, akamtokea kwa nabii Zekaria katika ndoto, akamtuma kwa yule jamaa anaitwa Zerubabel, akamwambia, enda mwambie Zerubabel, si kwa nguvu, it is not by power, it is not by might, but by my spirit, says the Lord. Na akaendelea kumwambia Habakkuk, kile ulianzisha utakimaliza. Wewe ndio uliweka jiwe la pembeni na wewe ndiye utakaye malizia, na kutasikika sauti nyingi za shangwe na watu wakimshukuru Mungu. Nataka kusema namna gani? Abraham alielewa hayo maneno, naweza kuinuka, naweza kuachana na Loti na nisimame, na pia naweza kuangalia na niseme nina ndoto kubwa na ninajua itakuja kutimia. Lakini yule ambao ni mtimilizi wa ndoto ni Mungu, anayeshikilia ndoto ni Mungu, anayepea ndoto pumzi ni Mungu, sio wewe, ni Mungu. Na kama Habakkuk vile alikuwa na ndoto nyingi, hata kama alikuwa amezingirwa na maadui wengi ambao nia yao ilikuwa ni kumwangamiza na wasifanye hekalu liendelee, lakini baada ya wao kumsimamisha na wakaona kama wamefaulu, Mungu anamtokea nabii anamwambia, enda mwambie Habakkuk, si kwa nguvu ama uwezo, bali ni kwa Roho wangu. Mwambie Habakkuk ya kwamba yeye ndiye aliweka jiwe la pembeni na yeye ndiye atakayemaliza. Na wakati atamaliza, kutasikika sauti zikisema, na Mungu ainuliwe, na Mungu ainuliwe, na Mungu ainuliwe. Siku ya leo ningeomba kwamba katika mambo yote unapitia, tazama, na unapotazama ona, na unapoona anza kutembea ndoto yako, na unapoanza kutembea ndoto yako husisha Mungu. Jenga madhabahu pale. Hiyo madhabahu iite jina ya muujiza unataka kuona. Gideon alipokutana na malaika, malaika akamwambia wewe ni shujaa. Hata kama alikuwa anajihisi yeye ni mtu wa chini sana hawezi. Alijenga madhabahu akaita Jehova Nisi. Jehovah Nisi, the Lord our banner. Jehovah Shalom, the Lord our peace. Tengeneza madhabahu, iite hilo jina.
la kile ambacho unataka kuona kwa Bwana. Mungu awabariki sana. Naitwa Pastor Mwangi, 0758 57 57 41, 0758 57 57 41. Nataka kukuombea katika jina la Yesu. Baba, nambariki mtumishi wako anayenitazama katika runinga hii ya Kenka Star TV. Naomba kwamba Bwana, katika vidonda vyao, katika dhiki yao, katika vita zao, katika mambo mazito wanaoyapitia, Baba, wasikwame pale, bali waangalie mbele, watazame, na wanapotazama wakaone baraka kubwa, wakaone kupanuliwa kwao, wakaone ufanisi uliowawekea, wakaone misingi mikubwa uliowachimbia, wakaone kuinuliwa kwao katika jina la Yesu. Bwana nakushukuru, asante kwa sababu ya maisha yao nimewabariki, na kama vile ulinena na Habakuki kupitia Zekaria nabii, ukasema si kwa nguvu wala uwezo, bali kwa uwezo wa Roho Mtakatifu nitainua Habakuki tena, na aliyeweka jiwe la pembeni atamalizia nyumba hii, na wengi watamsifu Mungu. Ningeomba kwamba katika jina la Yesu ukamwamshe huyo ndugu tena, ukamuinue huyo dada tena, huyo mzee ukambariki tena, ili Bwana watu wengi wakasifu Mungu ni kwa sababu ya maisha yake. Na kushukuru na kupa sifa ni kwa sababu wewe ni Mungu. Ani katika jina la Yesu nimeomba na nimeamini. Barikiwa sana sana mtazamaji wangu, neema ya Mungu ikawe nawe katika jina la Yesu. Shalom.